Sasa inaonyesha askari ambaye amebeba ndoo ya kokoto. Ni ndoo ambayo ina uzito wa kilogramu 35. Anaibeba kwa meno na askari naona Koplo Suzana, mkufunzi TPS, akionyesha namna ya kufanya stretch. Naona yule askari ndoo ina kilogramu nyingi, lakini amepanda juu kwa meno. Nashauri watu wote waliopo hapa msifanye hili jambo nyumbani, usijaribu nyumbani, unaweza ukashangaa meno yote yako chini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni H342, mkufunzi hapa Shule ya Polisi Tanzania Moshi. Nipo hapa kusimulia zoezi la mbinu za kujihami, yani self defense technique. Self defense techniques ni mbinu ambazo zinafundisha, askari anafundishwa kutoka kwenye martial art tofauti tofauti, michezo ya taekwondo, judo, kung fu, kickboxing, Krav Maga na mingine mingi, mbinu ambazo zinamsaidia askari katika utendaji wa kila siku. Kikundi hiki kina jumla ya askari 54 na kuna askari wa kike na askari wa kiume. Watatoa salamu kwa lugha ya Kijapani. Mheshimiwa Rais, naomba upokee salamu hiyo. Wameshamaliza kutoa salamu, sasa wataonesha namna ya kushambulia kwa mikono wakiwa katika stance ya Shikodachi au stance ya wima. Watashambulia ngumi moja moja, baadaye ngumi mbili. Sasa watashambulia kwa ngumi mbili wakiwa katika stance hiyo hiyo wakisema neno PT, yani Polisi Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu sasa watashambulia kwa ngumi sita wakitaja maneno ya polisi miaka 60 kusherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania leo.
Polisi miaka 60. Polisi miaka 60. Polisi miaka 60.
Sasa watashambulia kwa teke la Maigel na ngumi wakiwa katika stance hiyo hiyo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu sasa wataonesha combination, namna ya kushambulia kwa ngumi huku wakimfuata adui, wakishambulia huku wakijilinda. Bado wataendelea kushambulia wakimfuata adui huku wakiendelea kujilinda. Ndio, wanashambulia kwa mikono, ngumi, kizamizuki, gyakuzuki. Mheshimiwa Rais, sasa wataonesha namna ya kujilinda huku wakishambulia huku wakirudi nyuma. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu sasa wataonesha namna ya kushambulia kwa miguu, yani mateke. Watashambulia pande tatu wakipiga hizagel, maigel na mawashigel. Sasa watashambulia kwa ngumi na mateke wakipiga kizamizuki, gyakuzuki na hidan apchaki.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, zoezi linalofuata wataonesha namna ya kufanya ukamataji salama, yani arresting technique. Watagawanyika makundi, baadhi wataonesha mbinu za uchigal, ni mbinu ya ukamataji. Kuna kipindi ambapo askari anakutana na wahalifu ambao wamepata mafunzo ya mbinu za kujihami, kwa hiyo inabidi pachangamke ili kuweza kukamilisha ukamataji. Sasa wataonesha uchigal. Hao wataonesha mbinu nyingine ya ukamataji. Pia hao wataonesha namna nyingine ya ukamataji kwa kutumia mbinu inaitwa ippon. Hizi ni mbinu za mchezo wa judo. Hao wataonesha mbinu ya kataguruma. Ndio, anamdhibiti, anamfunga pingu. Hao wataonesha tomonage. Zote ni mbinu kutoka mchezo wa judo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, askari ambaye anaendesha zoezi hilo kiongozi wao ni F2874 Koplo Abilai, ni mkufunzi shule ya polisi Tanzania.